Vyama vinavyoshiriki kwenye uchaguzi wa rais na makamu wa rais ni vyama 15, na sisi ilikuwa wajibu wetu kuvijulisha vyote vilete mawakala wa kujumlisha kura, lakini mpaka sasa hivi orodha nilionayo hapa nasikia Ada Tadea hawajafika, wamechelewa, inawezekana labda wako sijui wapi, lakini wao wameconfirm kwamba watafika. Lakini tuna AAFP yupo, ADC yupo, CCM yupo, Chadema, Chauma, CUF, Demokrasia Makini, DP, NCCR Mageuzi, NRA, SAU, UPDP na UMD. Lakini ACT Wazalendo tulipeleka barua, lakini pia wananiambia walipiga simu kwa naibu katibu mkuu wao, kwa simu nasikia amedeclare kwamba hawana wakala. Sasa sijajua tutajiridhisha zaidi. Kwa hiyo wao hawajaleta kwa sababu ya changamoto ambazo wanazo huko, lakini sisi tuko tayari kuwaapisha. Wakala wa kujumlisha kura ni mwakilishi aliyeteuliwa na chama baada ya kupata ridhaa ya mgombea. Ameshapata ridhaa ya mgombea. Kwa hiyo walioko humu ndani mmeteuliwa na vyama vyenu baada ya kupata ridhaa ya mgombea. Hongereni sana. Kwa lengo la kushuhudia zoezi la ujumulishaji wa kura kwa uchaguzi wa rais. Kwa kesi yenu nyewe ni uchaguzi wa rais, lakini wapo kule chini kwa uchaguzi wa wabunge na madiwani. Lakini hawa mlioko humu ni kwa ajili ya uchaguzi wa rais na majumulisho yatafanyikia hapa Dar es Salaam. Wajibu wa wakala wa kujumulisha kura ni kushuhudia zoezi lenyewe hilo la kujumulisha kura za rais, ubunge na udiwani. Kwa kesi yenu ni urais kulingana na aina ya uchaguzi husika. Kwa hiyo kesi yenu nyie mnashuhudia ujumlishaji wa kura za rais, lakini pia kulinda maslahi ya mgombea na wagombea kwa kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu zinazingatiwa katika zoezi la kujumlisha kura. Kwa hiyo wakala unatakiwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni ambazo zipo kwa mujibu wa sheria zetu, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kanuni hizo za Sheria ya Taifa ya Uchaguzi zinazotokana na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia tunazingatia katiba ya nchi yetu. Lakini pia unao wajibu wa kusaini fomu ya matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo haya ndio majukumu mlionayo, ambapo uchaguzi ni kesho na baada ya hapo mtafanya hayo majukumu. Tutashirikiana kwa karibu, kwa kesi yenu tutakuwa karibu wote. Na sasa nadhani ama alivyosema mwanasheria, kiapo si jambo tu kwamba la kuapa tu, lakini unapoapa maana yake ni kwamba unakuwa umejiweka tayari kwa kushtakiwa kwa mujibu wa sheria hizo ambazo wameeleza, kama utatenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunawasihi hilo mzingatie. Lakini otherwise nataka pia kuambia tuko tayari, maandalizi ya uchaguzi yanakwenda vizuri na tuko tayari. Kwa hiyo sasa hivi kwa ajili ya zoezi hili, kwa sababu nalo ni sehemu mojawapo ya maandalizi ya uchaguzi ambao utafanyika kesho. Vyama vinavyoshiriki uchaguzi huu kwa ngazi ya rais na makamu wa rais nilisema mwanzoni ni 15. Lakini nikasema kwamba na majina tunayo hapa 15, ina maana humu ndani tumeapisha, lakini fursa ambayo ni chama kimoja tu cha ACT ndicho ambacho wasaidizi wangu wanasema wamewasiliana na naibu katibu mkuu, amesema hawaona wakala. Lakini napo nitafuatilia zaidi baada ya kutoka hapa kujiridhisha kama kweli hawana wakala au la. Kwa hiyo kwa maana hiyo humu ndani kwa sasa tumewapisha mawakala 13 ambao wapo hapa ndani.
Kadri matokeo tutakavyoweza kuyajumlisha kwa haraka kwenye ngazi hizo za jimbo, matokeo ya udiwani yatakuwa yanatangazwa kule chini kwenye ngazi za kata, matokeo ya ubunge yatakuwa yanatangazwa kwenye ngazi za jimbo, na tunaletewa nakala hapa. Sisi tutakuwa tunatangaza matokeo ya rais kadri tunavyoweza kuyapokea kutoka kwenye majimbo mbalimbali, kadri tutakavyoona inavyoruhusu, lakini kwamba tarehe 28 saa 10 kamili mwisho wa kupiga kura, tunamalizia na wale watakaokuwa kwenye mstari. Sasa watu wasisubiri ikifika saa 9 ndio wanaenda kwenye mstari, ndio changamoto hiyo. Matokeo yake sasa mnaanza kuwahudumia tena mpaka saa 2, saa 3 za usiku, alafu ndio waanze kujumuisha matokeo. Kwa kama wananchi watajitokeza mapema asubuhi, waende wapige kura mapema, ikifika saa 10 tumemaliza. Kuna baadhi ya majimbo mengine unaweza kukuta yanatangazwa hata usiku wa tarehe 28. Kwa hiyo matarajio ni kwamba tutatangaza matokeo kwa kadri tunavyoyapokea na kwa uharaka zaidi. Kama mtu amemaliza mapema, jimbo dogo wamemaliza mapema saa 10 wamehesabu, saa 3 za usiku matokeo yamepatikana, tutaendelea kutangaza kwenye majimbo mbalimbali. Kwa mujibu wa kifungu cha 13 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, mtu aliyejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura anapiga kura kwenye kituo kile alichojiandikishia. Lakini tukasema kwamba kituo unachojiandikishia unaweza ukajiandikisha kwenye kituo kimoja kana na watu mmejiandikisha 2000, kile kinazalisha vituo vinne, kwa sababu kituo kimoja kinakuwa na watu 450 hadi 500. Kwa hiyo unakwenda pale ulipojiandikishia, lakini unaweza ukakuta labda ni jirani hapo. Kwa hiyo sheria ile hairuhusu mtu kupigia kura mahali ambapo hakujiandikishia, ila inatoa fursa kwa wale tu walioajiriwa, watendaji walioajiriwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye shughuli hili, zoezi zima la uchaguzi, ambao watapewa vibali vya kuweza kufanya hivyo kwenye maeneo husika huko.